Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA kwa kushirikiana na wadau wengine wa wanyamapori TAWIRI na TAWA wamefanya juhudi za makusudi za kuhamisha tembo zaidi ya 500 waliorowea katika mashamba ya uwekezaji na mashamba ya wakulima katika vijiji vya Karagwe na Kyerwa na kuwarudisha katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Mkuu wa mkoa wa Kagera amezindua operesheni hiyo maalum ya kuwaondoa tembo hao waliovamia makazi ya watu kwenye wilaya za Karagwe, Kyerwa na Misenyi na kuwasili mashamba ya miwa Kagera Sugar ili kurudisha amani kwa jamii ambayo imesitisha shughuli za uzalishaji.
Ndugu zangu, tunakwenda kuwafukuza tembo kwa sababu imekuwa ni kero ya muda mrefu. Wana hasira, wanalalamika, wanazo lawama nyingi kwetu. Sasa tunawathibitishia hawatasumbuliwa tena na tembo. Tembo wanaondoka, wanakwenda zao Burigi Chato na hawatarudi tena huko. Na yale maeneo ya vijiji yale ambavyo vimetajwa tajwa hapa kwamba vilikuwa vikisumbuliwa na tembo, na vingine viko Karagwe kule. Karagwe kuna kijiji hawajalima miaka 3 pia. Kote kule tumeweka utaratibu mzuri ambao tembo hatorudi tena. Kwa hiyo naomba wananchi muwe na imani na serikali, muwe na imani kubwa na wizara yetu ya Maliasili, na sasa kero ya tembo Kagera imefikia mwisho wake.
Kamishina msaidizi wa uhifadhi hifadhi ya taifa ya Ibanda Kyerwa amesema kuwa zoezi la kuhamisha tembo lilianza kufanyika tangu mwaka 2024 na zoezi hili linalenga kumaliza changamoto ya uvamizi wa tembo ambao wameleta athari kubwa katika maeneo ya wananchi.
Tembo hawa ambao walikuwa wamekuja tu kama mapito, wameamua kulowea katika eneo hili. Wao ni tembo walowezi. Kwa historia tuliyopata kwa wananchi, wana takribani miaka 18 katika eneo hili. Miaka 18, kila tembo alikuja mdogo ameshazaa na ana watoto wawili. Dalili za kuwatoa zinaonekana ni njema.
Baadhi ya waathirika wa tembo wameipongeza serikali kwa hatua hiyo, huku wakitaja madhara na changamoto wanazokutana nazo.
Kwa hiyo wananchi walikuwa wakiandaa mazao yao, lakini kabla ya kuvuna yale mazao yanafyekwa. Lakini tofauti na hapa, hata mazao yale ya muda mrefu, kahawa, migomba, yote yaliweza kuondolewa. Kwa hiyo na wananchi wakaanza kupata shida.
Katika miezi miwili tu ya June na Julai mwaka huu wameshaharibu hekta 173. Hasara ambayo tumepata ni karibu tani za mua 200,000, ambayo ukikalculate kwa bei ya sukari ama kwa maana ya kiasi cha sukari ni karibu tani 20,000, ambazo kwa haraka haraka ni zaidi ya shilingi bilioni 6. Hii ni hasara kubwa, sio kwa kampuni tu, lakini hata kwa mapato ambayo tulitakiwa tulipe serikalini kama service levy na kodi zingine ambazo tunatakiwa tunawajibika nazo. Zaidi ya hayo, maboma ya mifugo, makazi wanayokaa wafanyakazi pamoja na majirani zetu, hivi vijiji ambavyo wameongea, yanapowapata pia huwa wanatutafuta tuwasaidie. Kwa hiyo kuna gharama nyingine ambayo kampuni huwa inaingia ili kujaribu kusaidiana na wenzetu kuona namna ya kudhibiti au kuondoa hao tembo. Lakini katika hili shukrani zangu lazima nizilete kwa wenzetu wa TANAPA. Wamekuwa nasi mchana kutwa kwa usaidizi wa mkuu wetu wa wilaya ya Karagwe. Wamekuwa nasi mchana usiku. Tunapowapigia wakati wowote wanakuja kutusaidia kuwaondoa.
Nikiripoti kutoka katika bonde la Kitengule wilayani Misenyi, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.